بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na risala hii manhajia Kun Salafiyan ala aljadda, risala iliyoandikwa na Sheikh Abdussalam Ibn Salim As-Suhaimi hafidhahullahu ta'ala, risala tuliyoianza kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefikia safha ya 34, walnashra fi at-ta'rif bimusammayati ahli sunnati wal jamaa biikhtisar. Tuanze kuelezea majina ya ahli sunnati wal jamaa kwa ufupi. Qala awalan, ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna na watu wa jamaa. Qala almuallif hafidhahu Allah, hadha lismu min alasma'i almashhura allati urifa biha ahlu sunna. Jina hili ni katika majina mashuhuri ambayo hujulikana hao ahlu sunna. Ahlu sunna wanajulikana kwa jina hilo pia, ahlu sunnati wal jamaa. Qala wa huwa yutlaqu maqrunan bisunna fayuqalu ahlu sunnati wal jamaa, wa qad yaridu munfaridan fayuqalu ahlu sunna wa yuqalu ahlu jamaa wa huwa qalil. Asema huitwa jina hili hali ya kukutanishwa na sunna, hali ya kukutanishwa na sunna. Kwa hiyo husemwa ahlu sunnati wal jamaa, yote mawili, ahlu sunnati wal jamaa. Waqad yaridu munfaridan, na huwa likaja hali ya kuwa ni peke yake ahlu sunna, fayuqalu ahlu sunna biduni wal jamaa. Inasemwa pia ahlu sunna, pia inasemwa ahlu sunnati wal jamaa. Kadhalika wayuqalu ahlul jamaa, pia inasemwa ahlul jamaa wa huwa qalil. Hili lakini ni uchache kusemwa na kuitwa hivyo ahlul jamaa. Mara nyingi ni ahlus sunna au ahlus sunnati wal jamaa. Kwa hiyo yote haya ni majina ambayo yana maana moja, ni watu wa sunna. Qala wal ghalibu iqtiranuhu bisunna, ghalib mara nyingi ni kukutanishwa na sunna, yani kusemwa ahlus sunnati wal jamaa bila kusema ahlul jamaa. Mara nyingi inakutanishwa hii jamaa na sunna, fayuqalu ahlus sunnati wal jamaa. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa inna sunnata maqrunatun bil jamaa kama anna albid'ata maqrunatun bil furqa, kwani sunna inakutanishwa na jamaa kama bid'a inavyokutanishwa na furqa. Sunna maqrunatun bil jamaa, sunna imekutanishwa na jamaa kama ilivyo bid'a maqrunatun bil furqa, bid'a imekutanishwa na furqa, mfarakano. Watu wa bid'a ni watu wa kufarikiana, watu wa sunna ni watu wa jamaa, watu wa umoja, wako wamoja katika itikadi, katika manhaj, katika kila kitu. Lakini ahlul bid'a wao wana furqa, wana mfarakano. Kuna Jahmiya, kuna Qadaria, kuna Mu'tazila, kuna Khawarij, kuna Sufia. Wote hawa ni watu wa bid'a, wametofautiana katika itikadi zao. Lakini ahlus sunna wal jamaa hawajatofautiana katika masuala ya itikadi, hawajatofautiana katika masala ya manhaj. Ahlus sunnati wal jamaa, fayuqalu ahlus sunnati wal jamaa Kama yuqalu ahlul bid'ati wal furqa. Kwa hao wanaitwa ahlus sunna wal jamaa kama wanavyoitwa hao watu wa bid'a na furqa. Ingawa jina hili la ahlus sunna wal jamaa pia wanajiita hawa watu wa bid'a, pia wanajiita kwamba eti wao ni ahlus sunnati wal jamaa, wala hawana sunna wanaoifanya wala hawana jamaa walionayo, lakini ni madai tu, wanajiita kwa madai, sio uhalisia kwamba eti wao ni watu wa sunna. Sunna gani wanaoifanya watu wa bid'a? Ni sunna gani wanaoifanya mpaka wakajiita watu wa sunna? Hawana sunna, bali wao ndio wapingaji wakubwa wa sunna na ndio wachukiaji wa bid'a wakubwa. Wachukiaji wa sunna wakubwa ni watu wa bid'a. Makhurafi wanachukia sunna. Sasa watajihitaji kwamba wao ni watu wa sunna wakati wanachukia sunna. Ukiwaangalia makhurafi videvu vyeupe kama watoto wachanga. Haya, videvu vyeupe kama watoto wachanga. Sasa ndio watu wa sunna hao. Watu wa sunna wako hivyo. Watu wa sunna wana madevu madevu kama hivi. Sasa wao wanachukia sunna, halafu wajiita kwamba wao eti ni ahlu sunna wal jamaa. Sio kweli. Idhan fayuqalu ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu bid'a wal furqa, kama wanavyoitwa wao kwamba ni watu wa bid'a na watu wa furqa, mtengano. Wa min asbabi tasmiyatihim bihadha lismi, na katika sababu za watu wa sunna kuitwa kwa jina hili la ahlu sunnati wal jamaa, annahum qad tamayyazu bimizataini adhimataini, ni kwamba wao wamesifika kwa sifa mbili kubwa. Hawa watu wa sunna wameitwa jina hili ahlu sunnati wal jamaa, annahum qad tamayyazu bimizataini adhimataini, kwa sababu wamesifika kwa sifa mbili adhimataini, sifa mbili kubwa. Alula, sifa ya kwanza, tamassukuhum bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam hatta saru ahlaha, ni kushikamana kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wamekuwa ni watu wa sunna. Kwa nini wamekuwa ni watu wa sunna? Kwa sababu ya kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, hadithi al-Irbad ibn Sariya. Kwa hiyo watu wa sunna wameitwa ahlu sunna litamassukihim bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kushikamana kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta saru ahlaha, mpaka wamekuwa ni watu wa sunna. Kama hawakushikamana na sunna wasingeitwa watu wa sunna, wasingeitwa watu wa sunna, ila ni kwa sababu wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bikhilafi sairi alfiraqi, kinyume cha vikundi vingine, kinyume cha vikundi vingine ambavyo si watu wa sunna. Fahiya tatamassaku biaraiha wa ahwaiha wa aqwali qadatiha, vikundi vingine ambavyo si vya watu wa sunna vinashikamana na maoni yao na hawa zao na maneno ya wale viongozi wao. Vikundi vingine ambavyo si vya watu wa sunna vinashikamana na ara, maoni yao, wakawacha nukuu za Qur'ani na sunna, wakafuata maoni, wakafuata hawa za nafsi zao, na pia wakafuata maneno ya viongozi wao, mashehe wao ndio wanaofuata kuliko kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao wanafuata zaidi mashehe wao kuliko kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sio kweli kwamba makhurafi ni watu wa sunna, sio kweli, ni madai tu ya urongo. Hawastahiki jina la sunna kwa sababu wao wanachukia sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja katika maulama anasema, ma min mubtadi'in illa wayakdhibu fil hadith, Hakuna mzushi yoyote isipokuwa anasema urongo katika hadithi za Mtume sallam, anazibadilisha sunna za Mtume na kusema urongo. Hakuna yoyote katika mzushi isipokuwa ni mrongo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia mwingine anasema ma min mubtadi'in illa wayaghlabu fil adillati fi sunna, hakuna yoyote illa wayakrahu fi sunna, hakuna yoyote katika mzushi isipokuwa anachukia sunna. Ma min mubtadi'in, hadhi nakira wa fi siyaqi nafi, ma min mubtadi'in illa wayakrahu fi sunna, hakuna mzushi yoyote isipokuwa anachukia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima waziwazi au kwa siri anazichukia sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala bikhilafi sairi alfiraq fahiya tatamassaku biaraiha wa ahwaiha wa aqwali qadatiha fahiya la tunsabu ila sunna, vikundi hivyo havinasibishi kwenye sunna kabisa. Wa innama tunsabu ila bid'iha, isipokuwa vinasibishwa kwenye bid'a zao, Jahmiya, Mu'tazila na wengineo wananasibishwa kwenye bid'a zao, au ila aimmatihim, au wananasibishwa kwenye kwa hao viongozi wao, au ila afaalihim, au kwenye vitendo vyao, kama hiyo Sufia wanasibishwa kwenye vitendo vyao, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Idhan, sifa ya kwanza ambayo wanasifika ahlu sunna, tamassukuhum bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam hatta saru ahlaha, ja'alana Allah wa iyyakum min ahli sunna. Walmizatu thaniya, sifa ya pili ambapo wanasifika nayo ahlu sunna, annahum ahlul jamaa, ni kwamba wao ni watu wa jamaa, watu wa kundi moja, watu wa itifaki, kuwafikiana, si watu wa kutengana. Ahlul jamaa, annahum ahlul jamaa lijtimaihim ala alhaqi, kwa sababu ya kuwafikiana kwao juu ya haki. Kwa hiyo ndio maana wameitwa wal jamaa, ahlus sunna wal jamaa, kwa sababu wamewafikiana juu ya haki. Wa adami tafarruqihim, na kutofarikiana kwao. Ahlus sunna hawafarikiani, wanakuwa pamoja katika itikadi, katika manhaj, katika ibadat, katika kila kitu wanakuwa pamoja. Hata maneno yao ni mamoja, vitabu vyao ni hivyo hivyo, mihadhara yao wanaelezea hayo hayo wanaoelezea wengine, ndio hayo hayo wanaoelezea wao. Aljamaa, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa ahlus sunna wal jamaa wanashikamana na aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kuamrisha umoja na kutofarikiana, umoja na kutofarikiana. Lakini ukiona watu wafarikiana, hao ni watu wa bid'a. Idhan walmizatu thaniya annahum ahlul jamaa, sifa ya pili ni kwamba wao ni watu wa jamaa. Lijtimaihim alhaqi, kwa itifaki yao, kuwafikiana kwao juu ya haki, wa adami tafarruqihim, na kutofarikiana kwao, bikhilafi alfiraqi alukhra, kinyume cha vikundi vingine. Bikhilafi alfiraqi alukhra, kinyume cha vikundi vingine. Fa innahum la yajtami'un ala alhaqi, kwani wao hawawafikiani juu ya haki. Wa innama yattabi'una ahwaahum, isipokuwa wao wanafuata hawa zao. Fala haqa yajma'uhum, hakuna haki inayowakusanya hao watu wa bid'a, hakuna haki inayowakusanya isipokuwa wanakusanywa kwa batil. Batil ndio inayowakusanya. Na Muislamu dini yake ni ya haki, Waislamu ni watu wa haki, wanatakiwa wafuate haki popote ilipo, wasifuate batil. Muislamu anapojua hii ni haki anatakiwa aifuate, hii ni batil anatakiwa ajiepushe na batil. Leo utashangaa kuna baadhi ya Waislamu wanajua jambo hili ni la batil, lakini bado tu wanalifuata fuata na kuwa wamoja katika batil, Badala ya kuwa na moja katika haki, kuwa wamoja katika haki, wanakuwa wamoja katika batil, na wanajua. Si kwamba hawajui kwamba hii ni batil, wanajua. Hamjanifahamu? Kuna watu wa batil wanawafikiana katika batil na wanajua kwamba ni batil walionayo. Tunao humu mjini, tunawajua wako katika batil, wako pamoja katika batil, wanakusanyana katika batil. Unaona, daura zao ni za batil, wanajijua kwamba wako katika batil, wanajua wenyewe, si lazima sisi tuambie, wao wenyewe wanajua kwamba wako katika batil. Sasa hili ni janga kubwa tulionalo sasa hivi. Hili ni janga kubwa tulionalo kwamba watu wanajua kwamba hii ni haki, hii ni batil, wanafuata batil na kuacha haki. Hili ni janga kubwa, tunatakiwa mara kwa mara tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika haki. Mara kwa mara tunatakiwa tumuombe Allah atupe thabati katika haki, sababu hatujijui. Hatujijui, mara huyo mtu ashaponyoka anakwenda katika batil, hujijui mtu. Naam. Kwa mara kwa mara tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala thabat, atupe thabati katika haki ila almamati. Lakini kwa kweli alqulubu baina usbu'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa shaa, kama alivyosema Mtume sallam, nyoyo za watu ziko baina ya vidole vya Allah, Allah anazigeuza anavyotaka. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitubadilishe nyoyo zetu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Lakini vinginevyo nyoyo zinabadilika badilika. Na kwa nini imeitwa nyoyo? Kwa sababu ya kubadilika. Summiya alqalbu qalban litaqallubihi, kwa kubadilika kwake. Mara uko hivi, mara uko hivi, mara uko katika haki, mara umeacha haki umekwenda katika batil. Moyo. Kwa mara kwa mara tunatakiwa tumuombe Allah thabati, kama Mtume katika dua zake, katika dua za Mtume, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Mtume ilikuwa katika mara nyingi akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hizo. Sisi ni wajibu zaidi, ni aula zaidi, mara kwa mara tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala athabatu ala alhaqi, tumuombe atupe thabati katika haki, sababu ni yeye pekee ndiye anayetoa hiyo thabati. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Lau sisi hatukukupa wewe thabati, ungekuwa unapondoka unawafuata hao makafiri kidogo kidogo. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa thabati. Kila mmoja wetu anatakiwa mara kwa mara amwombe Allah thabat ala alhaqi wa ala almanhaji sahih wal aqidati salima. Lakini vinginevyo tunaona jinsi watu wanavyobadilika na kuacha haki na kwenda katika batili mmoja mmoja. Mara ameondoka huyu amekwenda katika batili ameacha haki, mara huyu mwingine amekwenda katika batili ameacha haki. Kwa ni jambo la hatari. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika haki ila almamati. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi ta'rif ahli sunna humul mutamassikuna bikitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam wama ittafaqa alayhi as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akifanya taarifi ya ahli sunna ni kina nani? Ni kina nani ahli sunna? Humul mutamassikuna bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wama ittafaqa alayhi as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan. Hawa ndio ahlu sunna wa kweli wenye kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo wamewafikiana waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar na waliowafuatia hao kwa wema. Kila jambo ambalo hawa as-salafu salih wamewafikiana, ahlus sunna wanalifanya. Kila jambo ambalo hawa As-salafu salih wamelikataza, ahlus sunna wanaliepusha nalo. Idhan hawa ndio ahlus sunna wa sawa sawa, humul mutamassikun bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wama ittafaqa alayhi as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, haulai humus salaf. Hawa ndio as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Hapa ameeleza kwa ikhtisar, ametaja ibara hii na taarifu hii ya Sheikh al-Islam kwa ufupi, lakini taarifu hii inaendelea taarifu hii ya Ahlus Sunna ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Faqala fi akhiri hadhihi al-ibara au hadha at-ta'rif: wa man khalafa dhalika fahuwa mubtadi'un 'inda ahli sunna, wa man khalafa dhalika fahuwa mubtadi'un 'inda ahli sunna. Sheikh al-Islam anamalizia taarifu yake hii, anayekhalifu hayo huyo ni mzushi kwa ahli sunna. Anayekhalifu haya ya kuwafuata salafu salih huyo ni mzushi kwa ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo taarifu hii ya Sheikh al-Islam inawatoa kina nani? Inawatoa hizbiyun, inawatoa mubtadi'a wote wakiwemo hizbiyun, wanatoka katika taarifu hii ya Sheikh al-Islam ya ahli sunna, kwa sababu wao wanapinga manhaji hii ya hawa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Thaniyan, jina la pili katika majina ya ahli sunnati wal jamaa, ahlul hadith. Wanaitwa ahlul hadith, watu wa hadithi. Qala hafidhahullah, min al-asma'i allati yusamma biha ahlu sunnati wal jamaa ahlul hadith, ni katika majina ambayo wanaitwa ahlu sunnati wal jamaa ni jina hili ahlul hadith. Ahlul hadith ni sawa sawa na jina la ahlus sunnati wal jamaa, ni sawa sawa na jina la ahlus sunna, ahlul hadith. Wa hadha yaridu kathiran fi kalami kathirin min al-a'imma ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa ghayrihi min ahli al-ilmi qablahu wa ba'dahu. Jina hili linakuja sana katika maneno ya maulama wengi kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo katika ahlul ilmi kabla yake na baada yake. Yadhkuruna ahlal hadith, wanataja jina hili ahlul hadith wakikusudia ni kina nani ahlul hadith? Ahlus sunnati wal jamaa. Idhan yadhkuruna ahlal hadith wa ahlus sunna mubayyinina i'tiqadahum, wanawataja watu wa hadithi na watu wa sunna hali ya kubainisha itikadi zao. Wala yufarriquna baina almustalahaini, wala yufarriqun baina almustalahaini. Hawa maulama hawafarikishi baina istilahi hizi mbili. Zipi? Ahlus sunnati wal jamaa wa ahlul hadith. Wala yufarriquna baina almustalahaini, maulama hawa hawafarikishi baina istilahi hizi mbili, ahlus sunnati wal jamaa na ahlul hadith, ni sawa kwa sawa jina hilo. Fahadha al-Imam Sabuni yaqulu fi aqidatihi inna ashab al-hadith المتمسكين بالكتاب والسنة حفظ الله أحياءهم ورحم أمواتهم يشهدون لله تعالى بالوحدانية وللرسول صلى الله عليه وسلم بالرسالة والنبوة. الإمام الصابوني أبو عثمان في عقيدته أنا سيما إن أصحاب الحديث، حقيقة وتوى حديث المتمسكين بالكتاب والسنة، wenye kushikamana na Qur'ani na hadithi, hafidhallahu ahyaahum, Allah awahifadhi walio hai katika hao katika wao, warahima amwatahum, Allah awarahamu waliokufa katika wao, yashhaduna lillahi bilwahdaniya, wanakiri kwa Allah upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, Walirrasuli sallallahu alaihi wasallam birrisalati wan-nubuwa, na wanakiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ujumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni rasul na ni nabii. Ila an yaqul, mpaka aliposema Abu Uthman as-Sabuni, waqad a'adha Allahu ahla sunna min at-tahrif wat-takyif wat-tashbih wa manna alayhim bit-ta'rif wat-tafhim. Waqad a'adha Allahu ahla sunna min at-tahrif, Allah amewahifadhi ahlu sunna na tahrif, kubadilisha majina ya Allah, wakayapa majina ya Allah maana nyingine, wakayafanyia taawil majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Allah amewahifadhi na kuwalinda ahlu sunna na hiyo tahrif. Watakyif, pia Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda na kuwahifadhi ahlu sunna na takyif, kufanya namna katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuzifanyia namna fulani na aina fulani. Ahlus Sunna wal Jamaa hawafanyi takyif katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sifa yake fulani iko namna kadhaa, hawafanyi hivyo. Ahlus Sunna yuthbituna sifati Allahi ta'ala kama wasafa Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa kama wasafahu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi biduni tahrifin wala takyifin wala kuzifanyia aina fulani sifa zake. Watashbih, pia Allah amewahifadhi ahlu sunna na tashbih, kumfananisha Allah na viumbe vyake. Atashbih ni kumfananisha Allah au kufananisha sifa za Allah na sifa za viumbe vyake. Allah amewahifadhi na kuwalinda ahlu sunna na mambo yote haya walionayo watu wa bid'a ya kufanya tahrif na takyif na tashbih. Wamanna alaihim bitarifi watafhim, Allah amewaneemesha ahlu sunna kwa taarifu, kuelezea sifa za Allah na kuzifahamisha sifa za Allah bila kuzifanyia takyif wala tashbih wala tahrif. Alimamu Malik, imamu dari al-Hijra, alipoulizwa katika moja ya majlisi zake kaifa stawa, alivyokuwa akifundisha Arrahmanu ala al-arshi stawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Akaulizwa na mmoja katika mubtadia, akamuuliza kaifa stawa, amelingana sawa vipi? Alimamu Ahmad Alimamu Malik akainamisha kichwa chake kwa kuhuzunika, kwa nini ameulizwa swali hilo la kaifia ya istiwa. Kisha akainua kichwa chake na kumjibu yule aliyeuliza, akamwambia alistiwa'u ma'lum walkaifu majhul walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'a. Alistiwa'u ma'lum, kulingana sawa kunajulikana, walkaifu majhul, namna yake haijulikani. Haijulikani Allah amelingana sawa vipi juu ya arshi yake, lakini istiwa ma'lum, walimanu bihi wajib, kuamini istiwa ya Allah katika arshi yake ni lazima. Ni lazima Muislamu aamini, sababu ya aya nyingi hizo zinazoelezea kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Aya takriban 7 zina maana ya kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Kwa kuamini jambo hili ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuulizia ni uzushi. Huwezi ukaulizia sifa yoyote katika sifa za Allah, yani vipi istiwa yake ni vipi, ilmu yake iko vipi Allah subhanahu wa ta'ala, kudra yake iko vipi. Huwezi kuulizia maswala hayo. Hayo ni maswali ya bid'a, na ndiyo Imam Malik akaamrisha atolewe katika majlisi yake huyo aliyeuliza swali hilo la kibid'a. Kwa Ahlus Sunna wal Jamaa wanathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyothibitisha mwenyewe katika kitabu chake na kama alivyomthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bila kufanya tahrif wala takyif wala tashbih wala tamthil, kama alivyosema Sheikhul Islam fi lamiyatihi, wa jami'u ayati sifati numirruha Hatman kama nataqa at-tirazu al-awwalu wa jami'u ayati as-sifati numirruha kama nataqa at-tirazu al-awwalu. Man at-tirazu al-awwalu? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: مذهب السلف أهل الحديث والسنة والجماعة. مذهب السلف أهل الحديث والسنة والجماعة، madhehebu ya salaf ambao wao ndio watu wa hadithi na ndio watu wa sunna wal jamaa. Madhhabu salafi ahli alhadithi was sunnati wal jamaa, akitoa jina hili la ahlul hadith. فالمراد بأهل الحديث في كتب عقائد السلف هم أهل السنة. مراد أهل الحديث katika vitabu vya itikadi ya salaf ni watu wa sunna, ndio ahlul hadith. Ikisema ahlul hadith ni hawa watu wa ahlus sunnati wal jamaa. يقول ابن تيمية رحمه الله: ونحن لا نعني بأهل الحديث المقتصرين على سماعه أو كتابته وروايته، بل نعني بهم كل من كان أحق بحفظه ومعرفته وفهمه ظاهرا وباطنا. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa nahnu la na'ni bi ahli al-hadith al-muqtasirin ala samaihi, sisi hatukusudii kwa ahlul hadith wale wenye kufupisha kusikia hadithi au kitabatihi au kuandika hadithi, wa riwayatihi na kuzipokea hadithi. Hatukusudii hawa kina al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim, al-Imamu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. Hatukusudii hawa kina Ibn al-Madini, kina Abdurrahman al-Qattan na wengineo. Hatukusudii hawa, bal na'ni bihim kulla man kana ahaqqa bihifdhihi, kila aliyekuwa ana haki ya kuhifadhi hadithi, wa maarifatihi na kujua hadithi, wa fahmihi na kufahamu hadithi, dhahiran wa batinan, nje wa ndani na ndani, wattibaihi na kufuata hadithi, batinan wa dhahiran, nje na ndani. Hawa ndio tunaowakusudia. Kwa ni kina nani hawa? Ni ahlus sunna wote, ni ahlus sunna wote ndio makusudio ya ahlul hadith. Sio ahlul hadith ni kina Imamu al-Bukhari na Muslim na wengineo pekee, la, ahlul hadith ni sisi pia. Umenielewa? Sisi pia zote ni ahlul hadith, kwa sababu ni ahlus sunnati wal jamaa ambao tuna haki kuhifadhi hadithi na kuzijua hadithi na kuzifuata hadithi dhahiran wa batina. Wakadhalika ahlul Quran, vile vile watu wa Quran pia wanaingia katika ahlul hadith, sababu watu waliohifadhi Quran pia wanafuata hadithi na kuzihifadhi hadithi. Umenielewa? Kwa ahlul hadith, jina la ahlul hadith linawakusanya wote ahlus sunnati wal jamaa, si maulama wa hadithi peke yake.